Waswahili wape headlines kwa maana ya kichwa cha habari, alafu kwenye caption nafikiri maelezo wataweka wenyewe. Unawajua Waswahili wewe. Karibu sana kwenye GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama behind the MIC, hapa behind the camera mwanangu wa faida kabisa anaitwa Mkogoti, unampata kwenye siasa na michezo. E bana, stories zimekuwa ni nyingi sana, lakini story kubwa ambayo imeibuka siku nzima ya leo ni kuhusiana na kujifungua kwa mke wa MC Pilipili. By the way, ndoa ya MC Pilipili mpaka sasa hivi ina zaidi ya miaka miwili nafikiri. Umeona, na stories zilikuwa ni nyingi baada ya kuonekana kwamba mke wa MC Pilipili hashiki ujauzito na nini na nini, ukizingatia wana muda mrefu sana kwenye ndoa yao. Ushansoma eh? Sasa bana, watu unajua tena kwenye peji za udaku kule na vitu nyingine kama hizi hapo bana, tatizo nani kwa mwanamke kwa mwanaume, unaona eh? Na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Waswahili wape tu caption alafu maelezo kwa unafikiri watajaza wenyewe. Sasa MC Pilipili bwana amewakata ngebe wale wote ambao walikuwa wanasema negative kuhusiana na ndoa yake, kuhusiana na swala zima la mke wake kupata mtoto, umeona, na kuongeza familia yao kiujumla. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, MC Pilipili ameshare na sisi juu ya mke wake kujifungua mtoto wa kiume ambaye mtoto wa kike ambaye anaitwa Elfina Matias. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha akiwa yeye pamoja na mke wake Mina, ambapo by the way Mina amempakata mtoto wao na kuambatanishia na caption ambayo inasomeka: karibu duniani mtoto wetu mpenzi Elfina Matias. Kwa sasa nimeelemewa na furaha kupita kiasi, ila nina shukrani kubwa tatu. Kwanza, kwa Mungu Mwenyezi, asante sana kwa zawadi hii ya mtoto. Wengi wametamani hawajapata. Naomba kila anayesoma ujumbe huu na kuangalia picha hii, na yeye hana mtoto na ana hamu ya mtoto, Mungu ukampe katika jina la Yesu. Umeona? Na ya pili anasema, kwa mke wangu Cute Mina, katika maisha yangu wewe umenifungulia ukurasa mwingine na kufanya niyaone mapenzi na maisha katika upande mwingine kabisa, nitazidi kukupenda. Umeona? Ya tatu anasema kwamba kwa wapenzi wangu na mashabiki wangu mlionitakia heri, na washukuru sana sana kila mmoja popote alipo, bila kuwasahau sana Swaswa na wote waliopo kijiji cha Kingwe wilayani Bahi mkoani Dodoma. Huyu sio tu ni mtoto, anasema huyu sio tu ni mtoto wangu ila ni wananchi. Anasema huyu sio tu ni mtoto wangu ila ni mwananchi mwenzenu, mgogo mwenzenu na mtoto wenu pia, tusherehekee pamoja. So far MC Pilipili amewakata ngebe wale wote ambao walifikiri kwamba swala zima la yeye kupata mtoto pamoja na mke wake limeshindikanika. Umeona? Lakini pia hapa katikati walihusisha kwamba kuna sintofahamu kubwa ambayo ipo kati yake MC Pilipili pamoja na mke wake, na wengine kudai kwamba wametengana na nini na nini, ugomvi na vitu vingine kama hivi hapo. Lakini hili swala limefunga kabisa midomo ya watu. Nimekusogezea hii hapo kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama, behind the camera mwanangu wa faida kabisa anaitwa Mkogoti. Enjoy.